Jamani, basi ile vita mimi nilikuwa nafikiria wantupa show moja ya nguvu alafu basi, kumbe vita bado inaendelea. Vita ndo mbichi inaanza, yani watu hawajamalizana. Hadi raha nakwambia, jana nilipitwa, nilala mapema, lakini recordings ziko. Hiyo ndo raha ya TikTok, rekodi tu tinta tinta waziona. Nakwambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Aya, alomnunulia chupi ameadhirishwa, ambua mwenzake avaagi chupi. Wewe kwa nunua chupi. Ewe, anyway, ni sawa tu, tuendelee kuongea.
Akiwa analala huko peke yake, mume zake accommodation. Kumbe mume kule anatongoza wanawake wengine. Sasa ikifika Alhamisi anaenda kulala kwa mama mjengo. Sasa alikuwa siku akienda kulala kwa mama mjengo, anawafuta wale wadada. Anawafuta ama anawablock. Ndio akifika huko kwa mama mjengo anakuwa anaonekana yuko peke yake. Sasa kuna siku moja baba kajisahau bwana, kaenda kwa mama mjengo, kasahau kufuta namba ya mchepuko. Kasahau kufuta namba ya mchepuko. Kufuta huko wako kitandani, simu inalia usiku. Unajua usiku usiku ndo namba zinakuwaga video zinakuwaga zipo nyingi. Mama mjengo simu imelia, mume amelala. Jua mume kidogo anakuwaga na usingizi mzito. Yule tena mume mwenyewe accommodation ile kazi ngumu. Mume amelala. Amanda sasa huo kashika, kapiga simu usiku. Mke sikashika, hapo bado hawajaoana, hapo bado hawajafungishwa. Lakini wapo pamoja. Kushika simu hivi, anasikia yeye kaishika alafu akaongea ule mwanamke halo halo. Halo halo, akaongea yeye halo. Ule mwanamke akamwambia ndio upo kwa malaya wako. We, yule dada aliamka. Nasikia alimzaba kibao ule bwana harusi. Akainuka akamuuliza ni nani huyu mwenye kuniita mie malaya? Mimi malaya wako mie? Ngoja kwanza nitengezee ipata. Na kibao. Kuamka na kibao, si ndipo ule mwanamke kapigiwa. Oh, mimi simjui, mimi simjui. Dada si ndipo amke. Tafuta nyundo iwapi? Ambao utaniambia ni nani huyu? Mkaka watu kashikiwa nyundo. Unaambia anapendaga sana yani kama hajiamini, she is very insecure. Like anajua kupenda lakini anapenda wivu mwingi. Mkaka watu kashikiwa nyundo. Upo. Kushikiwa nyundo ndipo ule mdada akaambia usinipigie tena, akamblock. Tena mwenyewe mwenyewe na mimi mpaka niko pale nyundo ipo, shahidi mtume. Naongea siongei kwa nataka nifoje, mimi wasiongea huku ya uongo maana sijui kudanganya. Kuna nyundo chini ya kochi, wanaokaa naye anajua. Kaekewa huyo baba akijisahau, ndio maana baba akiwa anakuaga matako kayachezesha kando kando, maana muda sio muda nyundo anao ya kichwa, ndio maana unakuta hawezi kuongea. Ah, jamani wewe mimi wenye uondo mimi mnanichanganya nyie. Baba mtu kaekewa kwenye ninio kapenta. Mtu nkapenta baba mtu. Wewe mwenye kusema nikuulize. Wewe unajiringia mume. Huyo mume huyo mwambie ainuke kwenye hicho chumba hicho, alafu aseme kitu gani alichonunua. Ya, muulize huyo mume. Mwambie kitu gani alichonunua cha maana swa. Ainuka, ainuke huyo mume. Kama amelala mwambie ainuke. Yaani usingizi usipate. Mwambie ainuke. Mume kitanda umekipata kwa mke. Makochi mkeo kapiga piga mpaka apata kwa bosi, amekuja nao ndani ya nyumba. Mume umekuja mke ameweka makabati. Mume umepata mke kijiko limejaa sijui nini. Mume, utasema saa ngapi maskini ya Mungu? Utaongea nini? Kwanza maskini na kuchokesha kwa kukuambia uongee. Utaongea nini wakati wewe mwenyewe wafugwa waekwa? Lazima mwanamke ajipige kifua, sio bure.
Chanzo. Ndio maana simtukane mke kwa sababu mke anajipiga kifua. Mimi Swabrina nataka nitukana vipi? Mimi acha tu nikwambie ukweli. Naomba mrekodi. Acha nikwambie Swabrina. Mimi sio mgomvi wako, mgomvi wako nafsi yako mwenyewe. Kwa sababu umekwenda kujitweka ndoa, ndoa yenyewe inakupa mashaka. Umekuwa sungusungu, umekuwa mwanafunzi, yani wewe umekuwa unajibandikiza hiyo ndoa yako hiyo, umejibandikiza kila aina ya vitu ambavyo wewe mwenyewe unafaa ukae ufanywe na mume wako. Mimi haunichukii, tatizo haunichukii. Wewe unataka marafiki wakusaidie majukumu. Mimi si ati kuwa unanichukia Swabrina. Na najua wafanya kwa uchungu kwa sababu labda uliona tukishikana tunaweza kulitoa ili gurudumu. Kwa sababu sisi watoto wa kike tunajipiga kushinda wanaume. Mimi nakwambia tu, mimi hata ukanitukana vipi, sikuwekei kinyongo, lakini wanitia tu ile hasira. Kwa nini ufanye yote hayo? Kwa nini ukae wejipigia kifua mwanamume ambaye yeye mwenyewe hajipigii kifua? Unafaa siku moja wewe mwanamume wako waingie akupigie kifua kama unavyojipigia wewe. Mimi sikuchukii Swabrina, utachoka kunitafutilia mie sababu. Naye unajua ama jina nakumbuka kuna siku kuna ule naye mke wa sungusungu naye kuna siku tulibaruzana maskini. Ama jina haya mimi nakuaga na nuksi nayo haya. Lakini sijui kwa nini sikuona. Ama jina alafu nakutaga yanakuaga mishamba ya mboi. Mijina hii inakuaga mishamba ya mboi sana. Ikipata mijeume basi miume yenyewe ieleweki, alafu ndio imekwenda kujijaza jaza huko. Ah jamani. Nakumbuka ule naye mwingine naye alinikausha koo. Yomi, ngoja ninywe maji. Yangu, na wakija marafiki na wafukuza. Chupi zipo mpya, sijanunua leo wala jana. Chupi zipo, mimi sivagi, mimi sio shabiki wa chupi. Ache ushamba, watu siku hizi wavae chupi jamani. Ache ushamba. Vitu vyote vya kudai unadai chupi bwana. Mwambie ni aje achukue. Anataka kala gani? Ya chui chui au? Aje achukue, chupi zipo kwa wingi jamani. Vitu vingine bwana si vya kuitisha. Unakaa kambe hatujastiriana bwana. Unakaa kambe hatujastiriana, wewe mwenyewe nakujua unavokaa. Una visunzi kama unaugua sijui wewe mwenyewe una ugonjwa wako usoisha. Kichwa chako hakikai utakaa hapo unakaa unaugua wazimu. Kichwa chenyewe kikikaa kidogo kinacheza chenyewe. Kwa kufuatilia mambo ya sukuhusu. Una kichwa kidogo alafu muda wote kinacheza. Ati mbona utingika kichwa na vitu na wadudu wa kichwa? Wadudu gani bwana, njaa. Unampikia mume mwenyewe muda wa kula una mpaka damu inakuisha mwilini kwa kukaa kwenye jiko. Wapika chapati una ya nini ndugu yangu, umekuja kutafuta maisha ama umekuja kujitesa? Chimami kuna kamba kuju. Comeback ya nini? Comeback ya nini sasa? Kwani mimi naogopa comeback? Hapa tu. Mungu alipopata hiyo ndoa basi anaona watu wote kambe ndo anazitembea nazo mkononi. Yeye ameolewa na huo bwana wake wa pili sasa. Baada ya kuwa kashachovwa mpaka doa nzima imeshamchoka. Kamtafuta mtoto wa watu kaja kujitafuta, ndipo kampiga puza, kamweka ndani. Sasa anaona kambe ndoa za watu wengine anatembea nazo mfukoni. Mwambie akae na mali yake ya kujichangia, asinibabaishe. Sinajua nembe pana yule asemaga huwa akivaa nguo za kubana magua ya tembei, najua nembe hilo.
Haujakupatia chamana mjini. Aliteta na ndugu yako, ndugu yako yupi? Unajigamba ndugu ulionaye huku. Ndugu mwenyewe hata kumpeleka kwako kuje uwezi. Unaogopa, unamlinda mume ambaye mama yake mwenyewe kamwacha akamwambia katafute mwanangu. Mama yake mwenyewe pia kumtumia hela maana hawezi kwa sababu mtoto kafungiwa ndani ka costume. Hati kaniibia chupi. Kwa chupi zipi bwana wewe? Si yenyewe hatuvai chupi. Unanishangaza. Nazo chupi hapa mpya. Sivaagi mwenzio. Sivaagi chupi mie. Mie sivai chupi mwana. Mimi labda ulininunulia tu nivae, lakini sivagi chupi mimi. Mimi nilikuwa nashangaa utaniambia labda ulionga vitu vya maana, unaniambia mimi nikuletea chupi. Ati
Kalipiwa hela. Mimi nanunuliwa, nalipiwa nyumba, wewe upo wapi? Mume unajua hana kazi, alafu amejipatia ubingwa wa kulipia nyumba miezi 4. Wewe umekaa kabisa unakuwa na jiko. Mume analipa nyumba, ameng'aza meno kabisa. Hivi haikuingii kichwani wewe? Mwami ninazo chupi lakini tatizo sivagi chupi. Sivagi chupi mwa mimi. Hapo chupi zangu navaga sijui small hizi. Umenivalia chupi ama ulikuwa unataka mwenzangu, unataka unisaga mwe? Maana unanunulia chupi mwanamke mwenzio, ulikuwa unataka unanijazia begi la ndoa au? Ndio ulikuwa unachangia mahari kwa ndugu eti? Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Kwa mume gani kistobe kipake mafuta hicho? Mume ameng'ang'aa, miguu imejaa madonda, kaambia anaumwa na siafu bwana. Hebu tuache bwana, sisi wenyewe tuna enjoy. Tuache, mimi nilikuwa sitaki kuongea jamani. Alafu nilikuwa nimekuja nasema najaomba msamaha. Ugomvi uishe, lakini tatizo siwezi kumaliza ugomvi kirahisi. Mama, chupi ziko jamani. Utaniambia nikutumie na kago ipi? Maana naona kuja wewe mwenyewe umeshitwa. Nimekutumia location, umeng'aza meno. Hatunaniambia tupe house tour. Mimi nilipokuwa nakaa hapo hapo kunalipa bei wewe. Hapo nilipokuwa nalipa hapo. Hapo ulikuwa unalipa miezi 4. Hebu turekodie hapo. Hapo kijana mdogo kaenda kupachua kitambi. Kazi huna. Kitambi hicho ni cha nini? Waringishiwa kuwa na ATM kwa uone utembee naye huko mjini. Alikudanganya huyo. Cha ukweli cha kukwambia itakuwa hauambiwi. Alikudanganya wewe, akakutia mapepe, ukancel kazi yako, akupeleke nyumbani ili ende ukamridhishe yeye umuoe. Sasa hii ankurudisha na hiyo visa ambayo anaoringa kuwa mimi za kuniregesha nyumbani saa hii, na huna kazi hata moja inayokutaka. Alokuambia kuwa mwanamume akija na hiyo kazi bila kujichanganya ni nani? Huku nkwenu. Unkwenu huko. Usitoke ukajichanganya na wenzio huko. Visa yenye yako imeandikwa kapenta, tafuta makochi ushone. Kapenta wewe. Tafuta makochi ushone. Hata Eliwa Alessandro akuja na snonu kidogo, maskini atapiga onda mafuta. Aenda akapeleke oda za watu, mwenyewe ameagiza kiribiti apeleke. Oh, unajitia umekuja huku unaanza msingi wa kwanza kupika mahamri unapelekea watu nyumbani. Unanichekesha eh. Hebu mie ninywe maji sije nikakauka. Mimi naambiwa chini nina maji, ngoja niwazirishie maji yenyewe sije yakakauka huko chini kakosa kuwapa ushuhuda. Mwenyewe nina maji ya chini. Ile itakuwa alikuwa ananifungua mbele yule. Yule bila shaka alikuwa ananitia ulimi. Maana mbele yangu wanaiongelea kambe tushai kulalana. Yule bila shaka alikuwa ananitaka kimapenzi yule.
Kwa mwenyewe. Kwa sababu umekwenda kujitweka ndoa, ndoa yenyewe inakupa mashaka. Umekuwa sungusungu, umekuwa mwanafunzi, yani haunichukii, tatizo haunichukii. Wewe unataka marafiki wakusaidie majukumu. Mimi si ati kuwa unanichukia Swabrina. Na najua wafanya kwa uchungu kwa sababu labda uliona tukishikana tunaweza kulitoa ili gurudumu. Kwa sababu sisi watoto wa kike tunajipiga kushinda wanaume. Mimi nakwambia tu, mimi hata ukanitukana vipi, sikuwekei kinyongo, lakini wanitia tu ile hasira. Kwa nini ufanye yote hayo? Kwa nini ukae wejipigia kifua mwanamume ambaye yeye mwenyewe hajipigii kifua? Unafaa siku moja huyo mwanamume wako waingie akupigie kifua kama unavyojipigia wewe. Mimi sikuchukii Swabrina, utachoka kunitafutilia mie sababu. Yaani wewe umetafuta tu sababu ya kutaka kulipuka uje uongee, na wakati unajua kabisa yote unaongea si ukweli. Kwa nini ujidhalilishi? Kwa nini ujitafutilie mambo ambayo mwenyewe unajua mwisho wa siku anakuumiza yeye mwenyewe nafsi? Una roho ndogo na kujua Swabrina una roho ndogo kabisa, mpaka unakaa unasema ulinipiga sijui ulinifanya nini. Mimi nachukua blame. It's okay, thank you. Sawa. Mimi ninakusafishia nafsi hapa mpaka ahera. Mwenyezi Mungu, mimi nasema kabisa mimi siwezi kujitoa nguo ama nikajionyesha na kuonesha chuki vipi ama nikuoneshe nimekusamehe vipi, no. Mimi kila siku nasema mwenye kunifanyia mie ubaya, mwenye kunifanyia mie ubaya utamrudia mara mbili yake.
Mwenye kuninunulia mimi ubaya ili yeye aonekane mzuri. Basi sawa, mi langu ni sawa, kwa sababu sijui, kwa sababu yani hiyo nguvu, yani acha nikwambie, unaona hiyo, ona hiyo, let me tell you, ona hiyo situation ambayo upo wewe ni kipindi mimi nilipokuwa niko na Ali. Tatizo ni kuwa mimi ndo pale nikawa naonekana kama mjinga ile naongea kipindi kile. Huo ni muda tu, ukishajikubali mwenyewe. Ukishajikubali, ukiamua kuwa wewe unaweza bila mwanamume ubavuni, unaweza ukaishi. Mimi wakati ule nilikuwa nakuja napiga kelele huku, oh, Alessandro, sijui nini, sijui nini. Yaani nilikuwa naonekana kama chizi, maskini ya Mungu. Mimi najua unachokipiga nini, kwa sababu wakati huo nilikuwa pia mimi ni mjinga, ni mshamba, lakini huwa ni jambo linatokea alafu linapita. Ukishajikubali. Ukishajikubali. Mimi najua tu haujajikubali, alafu it's like unatokea background ambayo wewe mpaka uwe na mwanamume ndio uonekane ni mwanamke kamili. Kama kungekuwa kuwa na mwanamume ndio uonekane ni mwanamke kamili, basi talaka hazingekuwepo. Talaka hazingekuwepo. Alafu kila siku ndoa za kutaka kufurahisha waja hazidumu, maana utakuja uchoke. Maana unachokitoa ni kingi kuliko unachokipokea. Wewe unataka ukipokea mshahara ujue utaenda kufanya harusi gani, utaenda kufanya shughuli gani, utaenda kununua nini, sijui utaenda kufanya ili uweze kuonyesha watu ambao hawako kwenye ndoa ama labda wanaongoja ndoa yenu ivunjike kuwa sisi bado tupo, lakini unajiumiza ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, ndani kwa ndani, kwa sababu unawaumiza. Mwisho wa siku maisha yana
Mimi niko hapo tu kama mjinga, kwa sababu najua ninachokipata, lakini mimi mwenyewe niliamua niondoke. Kwa sababu gani? Tunza ndoa yako, huyu ni wa kwako. Angekuwa mzuri sana asingekuoa ama asingekuja kwangu, angekaa kwako, angekuwa ni mume ambaye mwenye kujiamini, anajua ameoa na mke mwenye kujisimamia. Kaa na mume wako. Kaa kila siku ukijifikiria, mimi ningekuwa kweli, mimi ningekuwa natembea na mume wako, ama hivyo unavyosema, ama maneno ya kuzani, labda nilikuwa namtembea tupu tupu mbele ya mume wako ili aweze kunilala. Nisingeamua mimi mwenyewe nataka nipondoke hapa, ningekuwa mpaka sasa niko hapo. Wewe si ni mzuri mpaka upo naye ndani, mbona mimi niondoke? Na wakati najua nyumba nalipiwa, kila kitu nafanyiwa, mabuibui nanunuliwa, madera nahongwa, nataka nini tena dunia hii tena? Hoteli nikitaka kwenda kulala nalipiwa. Nataka nini tena ndugu yangu mimi tena ulimwengu huu? Maneno yameisha. Tunapatiana tu akiba ya maneno. Ila asiseme kumaliza. Hakuna mwenye kutaka mume wake, na hata kama labda mwenye kumtaka mume wake labda ni mtu mwingine yupo gizani hajamjua, ajaribu kuteta na wale anaowajua. Mimi simtaki na wala sijadhamiria wala sijawahi. Na hata mwenyewe najua unakaaga nafsi na kusuta, unasema kabisa kitu nasema, lakini Chimami hajanifanyia hivyo. Yaani kitu mimi nasema, yani mimi nina mume wa mtu, nipo ndani ya nyumba, nahongwa, nalishwa, nafanywa kila kitu, naondoka nenda wapi? Lakini Allah Karim mwenyewe, Mwenyezi Mungu anamuelea. Kama kweli ulikuwa umenuilia unachokisema chote ni cha ukweli, basi na kikae kiwe cha ukweli. Lakini kama chote ulikuwa wasema ni cha uongo, ili mradi uonekane wajua kusema, basi atakuregelea mwenyewe. Yatakuwa hayatokimbia yakufikie, lakini atajikongoja. Kama hayatokufika wewe, yatakufika mwenzi wako hapo. Kwa sababu ndoa ni ya mwingine, aliolewa mwingine.
Wajanitukana mimi, ushahidi huna hata mmoja. Oh Chimami, oh Chimami, oh Chimami. Umetoka, umekwenda, umeongea uongo tena, umeenda kupiga simu umesema mimi nimekupiga. Tumeongea kwenye simu, umekwenda kusema mimi nimekupiga, nimekutia alama mgongoni. Yaani unaishi na unafiki. Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alafu unachukua mswala unaswali. Haya basi. Sawa. Basi haya, shakubali.
Apenda mwanaume mwenye nguvu, akimpiga atulie. Mume mwenyewe washikiwa nyundo. Muulize kama mume hakuna nyundo chini ya kochi. Mume mwana nyundo afikiria ongea kisamana nini? Yule mume ana Audhu billahi. Haki ya Mungu, yule mume yajioni ya madhila tatizo basi tu. Mie kama alinishinda na mie sio kwenye ndoa. Mungu jamani. Wallahi haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nimeamua basi. Mi basi. Kwa sitaki ya mambo. Lakini wananiforce. Tatizo wananikubali mbaya sana. Yaani wananikubali. Twitch na nashukuru. Oh, una ofisi. Hebu mwenyewe kuongea kizungu unaongea kama unabwabwaja. Ongea kizungu mstari mmoja mpaka nikuelewe vizuri. Oh, unajua kuongea eh. Unatoka unapiga simu, unataka NOC, unataka nini? Unaumwa eh? Unautamani ukubwa, hujui utaupatia wapi. Ungeenda huko ukapigania kitu cha wanawake huko nyumbani umerepresent sijui gani. Unakuja kuingia nchi ya watu hata hujui kalamu inashikwa vipi. Mwisho umeandika lini? Mume mwenyewe anachukua oda za maamri huko, maandishi anaenda kulia na kushoto. Hebu msinichokee hivi. Msitake mie niseme jamani. Mume ameishia class 5, mke class 2. Alafu mnaji I cook. Nyie. Choke mie. Hebu lipia partition yako huko. Wewe kwako kupoje huko nyumbani? Wewe ukienda Kenya unaonekana tu kwenye mahoteli tu, ma restaurant unakula tu huko, unajifanya unatembea huku na huku. Hujulikana hata unapolala wapi. Linga na kwenu tukuone hapo ulipotoka wapi. Unakuja kulingia nyumba za watu hizo makochi unaongwa na Mwarabu wako. TV ukitaka kuangalia.
Pande muulize Banza. Na alipokuja si nilikukalisha ngakwambia inkatare. Kama nilikusevu kule Swaiba, kama kinyi. Utakuja utombwe na uchukuliwe video. Eh? Halafu akikaa, kani ugomvi ulianzia nini? Yes ndio alianza kila siku mwalika anniversary. Akapanda anniversary, anniversary gani? Anniversary lakini mwenzako naolewa. Mwenzako na mume, niko kwangu na cheti. Muulize ana cheti kama hichi. Waona hiki cheti? Kina muhuri. Muulize yeye anacho. Nipezeli mpaka hizo tieo. Muulize yeye anacho cheti. Naye kama mwanamke kweli anacho. Yuatamani ndoa kama hivi. Baba siko wapi? Yule kapi? Muulize na kadi kama hii. Hii naishi nayo ya bwanangu tu. Ikifika mwisho wa mwezi mimi ndo napokea pesa. Muulize ashaongwa. Ashaongwa pesa yeye kutoka zalio babake na mamake ashaongwa. Wakati yeye mwenyewe akipata mume ndio yonga yeye. Kakangu salimuonga koti. Swaiba. Ukipata mume onga yeye kwa sababu ataka kutomba, maana utongozi. Waonga mwenyewe. Muulize anayo kama hii. Anazo kama hii. Yeye alienda tombwa. Akiona mwanamume mwenyewe afanya biashara yake Swaiba wajipagaa. Maana atongozi ule shogile. Yajipagaa mwenyewe kisa mtu yuuza nguo.
Mama we tamamba. Kwa Alessandro. Ngoja wape siri ya Alessandro sasa. Swaiba ulipokuja tena Katari, si ulimtafuta mwenyewe Alessandro? Ukataka urudiane na Alessandro. Umwambia Alessandro kila mwezi akupe 200 Katari reali wewe. Sio wewe. Alessandro akamwambia hawezi. Mshahara wake ni mdogo, sio wewe. Unalalamia mwanamume utumie pesa kila mwezi upe 200 200. Ukamwambia Alessandro siwezi. Sio wewe. Aliyetafuta Alessandro nani? Kama wewe. Talabati zote unzimaliza. Talabati zote shogangu nzimaliza, kwa sababu wataka mwanamume ambaye ana kibiashara chake kupika ujui. Halafu kama mwanamke kweli mwambie azungushe kamera, muone anapokaa. Mwambie azungushe mazingira pale ambayo wakaa.